Ya bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na maoni ya watu bado amezidi kuwa mengi sana. Bado amezidi kuwa mengi sana baada ya picha hii pamoja na video kuwa zimepostiwa kwenye akaunti ya Poshy ambazo zinamuonesha bwana Poshy akiwa na HARMONIZE wakiwa wamelala. Gupaja gwa Poshy gunaonekana gukubwa kweli kweli. Gupaja gwa Poshy gunaonekana gukubwa kweli kweli. So yeah, hapa watu kiukweli wamekuja kuongea mambo tofauti tofauti, na mimi nikasema si mbaya, hebu acha niwasogezee wana 2GETHER. Kwa sababu kwamba da Makonde tunampoteza huyo. Yakaja akasema tembo mbugani. Kwa sababu kwamba da anajituma apate renje maskini Poshy. Yakaja akasema HARMONIZE anakula vitu jamani. Yakaja akasema huo mguu akikukanyaga huamki. Yakaja akasema kwamba baadhi ya wanawake hawana hekima na busara. Wanaume wenye malengo tunawaacha kabisa. Huyo mwingine pia akaja akasema kwamba tutafuteni hela dogo zangu. Akaja akasema kwamba acheni tu, natamani mimi ningekuwa Konde. Akaja akasema DJ7 typing. Kwa sababu kwamba mchawi pesa tu mtu wangu. DJ kapigwa chambavu ana garagara huko. Anasema dunia utaiona kama yako ukiwa na pesa. Mwingine pia akaja akasema oya we. Sasa kwamba hawa wafiki Februari jamani. Akaja akasema lo, hebu nitulize komwe langu mimi. Kwa sababu kwamba shape la Kajala dogo kuliko la Poshy. Ila Kajala Masanja alihongwa renje na Konde. Kweli bahati zipo bado jamani. Naona bwana. Mwingine pia akaja akasema kwa hiyo kashaliwa mzigo. Mwingine akaja akasema kwamba wawaza tu hivyo. Mwingine akaja akasema sio nawaza naona kabisa wapo kwenye sehemu ya kuzagamwana. Kwa sababu kwamba Konde Gang for everybody vina muda. Kwa sababu kwamba ila nyie huyo Poshy Queen ni Catolin za Masumbwi. Yakaja akasema HARMONIZE mzee wa manundu anajitafunia vitu vyake tu hapo. Yakaja akasema DJ7 tafuta pesa ndugu yangu, ipo siku na wewe utachukua demu wa mtu. Yakaja akasema huyu akipewa hata paso amniite mbwa. Kwa sababu kwamba ganda ni raro huku. Kwa sababu kwamba sasa ile nako pazuri ya madii angelipiga remix tembo ingelinoga sana. Ngine pia akaja akasema pia kwamba kitumbua kimeingia mchanga. Pia akaja akasema Adam na Hawa DJ7 typing and deleting. Tembo mbinguni anafanya kwamba tembo mbinguni unafanya kuisikia sio poa. Mwingine pia akaja akasema kwamba jamaa anapenda kinyesi hatari. Akasema mambo ya Konde ninayoyajua mimi. Kwa sababu kwamba ukiona manyoya jua kaliwa. Kwa sababu kwamba yani ashapeana mzigo da. Akaja akasema nimelia jamani. Role model wangu kwenye 1 na 2. Huu mwaka mayatima wa mapenzi tusipokunywa sumu mniite mbwa. Kwa sababu kwamba inaonekana Poshy alikuwa akisubiri hii nafasi kwa muda. Mzee Konde tusije ikuta kwa Mange Kimambi video. Kwa sababu kwamba pole wewe unayeteseka, ponye tunakunyima raha. Suluhisho ni dhakari. Kwamba suluhisho la dhakari. Haya bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba ila kisigino cha Poshy. Kisigino cha Poshy. Mwingine pia akaja akasema ukitoa kalio anakuwa kituko, maana kisura kama red eyes. Jamani. Pia akaja akasema bro punguza wivu. Akaja akasema wivu gani sasa? Kwa sababu kwamba wowo bila sura ni uvimbe mzee. Kwa sababu kwamba mzee bebe la watu ni zuri, ni vile umepoza roho. Akaja akasema mposti wako tumuone, tuamini unachokisema. Akaja akasema karibu Tanzania tena Dar es Salaam, sehemu pekee ambayo watu hatuna kazi, kazi yetu kufuatilia maisha ya watu na mshahara ni kuona wanaachana. Pia akaja akasema hii ndo Tanzania, tunasubiri kuona matukio mabovu haya trend. Kwamba matukio mabovu ya trend, okay.
Akaja akasema sio kwamba hatuna kazi, ila umbea tumezaliwa nao kaka. Tena ni wakurithi, tunarisi kwa mababu zetu. Kasa kwamba hivi kumbe hii issue ipo serious eh? Akaja akasema pia kwamba unauliza nyege jela. Akaja akasema kwamba kumbe kuna nyege duniani na hamsemi. Sasa kwamba jana mimi ndio nimeamini baada ya kumtoa ya kutomuona DJ7 Mbeya. Akaja akasema nyie kweli jamaa anapitia wakati mgumu sana. Akaja akasema mimi bado siamini. Sasa kwamba pesa ndo kila kitu. True love utapata katika movie za Wakorea tu. Akaja akasema umeona sema tukiwaambia mtupe pesa mnatuita malaya. Akaja akasema umesahau na movie za Kifilipino pia. Akasema kwamba tunakupa pesa na wewe unatoa mazingira. Akaja akasema DJ7 crying in the toilet. Akaja akasema pia kwamba akashaliwa huyo. Akaja akasema inabidi tukalane na sisi. Astaghfirullah. Sasa kwamba unafikiri naye atapewa range kama anafikiri naye atapewa range kama Kajala. Sasa kwamba kwani ni kupewa au kuazimishwa? Sasa kwamba huyu si wamekubaliana atapewa figo na sio range. Sasa kwamba kama unamkubali Poshy like hapa. Mwingine pia akaja akasema kwamba noma kweli kweli. Aliko Kajala ni kusonya tu. Akaja akasema alipotea mjini na alivyopotea mjini sasa. Kwa sababu kwamba kama unakubali hii kapo gonga like hapa. Kwa sababu kwamba ila HARMONIZE bwana ana vidole kama tangawizi. Mwingine pia akaja akasema kwa hiyo wamelala hapo. Huyu akaja akasema pia kwamba zisijevuja tu hapo baadaye. Kwa sababu kwamba wanaosema pengo la Kajala halizibiki gonga like. Akaja akasema kwamba nowadays adultery imekuwa normal.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.